Watu sita, hususan wanawake wawili na mtoto mmoja wa miezi 3, wanalazwa katika hospitali kuu ya Kirungu tangu siku ya Alhamisi Machi 5 mwaka wa 2020 kwa matibabu ya haraka. Wanalazwa katika chumba cha matibabu ya haraka cha hospitali kuu ya Kirungu baada ya ajali kubwa ambayo pikipiki mbili ambamo moja ilikuwa ikichukua watu watatu kuongeza na mtoto na ingine watu wawili imegongana kwenye rugumba ya mto Mlobozi, barabara ya Kirungu Maseba, kaskazini magharibi mwa mji wa Kirungu. Daktari mkuu mwangalizi wa eneo ya afya ya Moba kwa muda amefahamisha ya kwamba wanabodaboda wawili wanaumia vikali na moja kati mwao wawili amepoteza meno, bali mtoto pekee ametoka bila ya kuumia. Reki Mbayo amesema kwenye vyombo vya habari.
Ils ont été tous touchés au niveau d'oreille.
Wote waliumia kichwani, kwa hiyo wamevuja damu wote wawili kwenye pua na kwenye masikio, ila mmoja wao wawili amepoteza meno.
Mais il y a l'un des deux qui a même perdu. Les soins évoluent. Nous avons nous avons donné ce qui pouvait donner à l'urgence.
Matunzo yanaendelea, tumewapima, tumewapa yote aliyopasha kuwapa kwa haraka, ila hivi sasa kuna tatizo ya pato.
Présentement, il y a des moyens.
Mambo ingine yote yaliyopashwa, pande zote mbili wameanza kulalamika kwa ukosefu wa dawa kwa kukosa pato.
Disponibilité des médicaments,
Kwa mujibu wa jamaa ya wahanga, ajali imetokea kwa kosa ya mbio ya kupita kiasi. Wanabodaboda wameanza tena kuchukua zaidi ya watu wawili kwenye pikipiki kwa amri iliyotolewa na mwanabunge wa taifa Christian Mwando Kabulu alipopita katika likizo la bunge ndani mwa tarafa ya Moba, jambo linalovunja sheria ya uchukuzi na usafiri barabarani. Nikiripoti kwa Meba Star Extension Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.